Hello guys, another one episode. Hey, hey, hey. Hapa tuko mahali kwenye wanaitwa Fort Worth na tuko kukilalo moja ambao nimefika, nimeangalia kabisa akili ya wanadamu iko imefika mbali. Wakati naangalia namna jinsi wamejenga hiki kilalo, nasema kabisa Mungu ni wa bien na Mungu amepatia wanadamu akili kabisa. Ona namna jinsi misingi zote ziko kwenye maji. Wakati najiuliza, hii misingi wameitia kwenye maji namna gani? Na hii misingi wakati maji haitaipermettre maji kuweza kuanguka. Lakini mwanadamu Mungu amempatia akili na anampatia na imani, anajua kama misingi haiwezi anguka hata. Ukaangalia huku kote namna wamejenga, kila kitu ni sambamba. Wamejenga kabisa kilalo iko very strong. Wamejenga kilalo, wamejenga everything kabisa. Unaona namna jinsi kilalo inaonekana kabisa imejengewa. Haiko kama vile vilalo vyetu vya kwetu Afrika ambao wanajenga after 5 years kinabomoka, lakini hapa wamejenga kabisa. Kama wamejenga, wamejenga. Hii ilikuwa nataka tufundisha nini? Kama mwanadamu anajenga na tia misingi kwenye maji, anakuwa na imani, anajua hii misingi hawezi anguka. Sasa kwa nini mwanadamu hatuaminie Mungu? Wakati una shida, kwa nini haujui kama Mungu anaweza na anaweza kuitatua? Namna jinsi amepatia akili wanadamu, wametia hii misingi kwenye maji, wana imani kema haiwezi kuanguka hata kidogo. Kwa nini mwanadamu na wewe hauamini kama Mungu atajibu kwa hiyo hitaji yako ambayo imekusumbua? Namna Mungu anaumba wanadamu, amewapatia akili, wanatengeneza mahali hapa, wanafanya kila kitu vizuri, wanatia mafere ya beto, wanajenga. Ukasikia hiyo fujo yenye iko juu ni magari ambazo zinapita hapa juu. Nimetaka niwafundishe ukuu wa Mungu na kukuwa na imani kwa Mungu sirtu sana sana. Mungu anaweza yoyote na Mungu hashindwe yoyote. Namna giza amepatia hapa wanadamu, wametia hii misingi kwenye maji na wana imani haitaanguka kamwe. Na wewe ukuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu, hiyo shida zako zote Mungu anaweza zitatua kwa haraka. Basi hii ilikuwa kipindi fundisho letu na kuonesha makuu ya Mungu ambayo ametia kwenye wanadamu, because kujenga hiki kilalo haiko kusema ni wamejiwezesha wao peke, ni Mungu ndio mwenye amewawezesha. Na Mungu kama atuwezeshe, hatuwezi jiwezesha sisi wenyewe. Basi ilikuwa kipindi fundisho letu, na nilikuwa nimetoka visit hiki kilalo, na siku moja hii itakuwa kwetu Afrika, watajenga kilalo, wanakijenga kabisa. Wakati wanajenga, wanajenga. So hapa tulikuwa chini ya kilalo na nataka waonesha nje nyuma namna gizi kilalo iko kwa nje. So ukaona kwa nje namna kilalo iko, Unaona kilalo sasa hapa kwa nje, magari iko juu hapo, magari iko napika pika juu, na hiyo ni maji. Unaona ni maji hapo chini, maji inapita na kilalo hiyo, ukiona magari hiyo inapita. Makuu ya Mungu ni mengi. Mungu ni mwema, anafanya mamiujiza, anafanya vitu vingi. Basi ilikuwa kipindi fundisho letu, tuwe na imani, tuwe na imani jameni. Mungu anaweza yote na Mungu anatupenda sana. Hakuna ile ambayo Mungu anaweza kushindwa.
Yale Mungu amefanya ndani ya maisha yetu, atafanya yengine zaidi ya hiyo. Basi hii ilikuwa kipindi fundisho letu, na kama ni turi yako ya kwanza, nitakuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kufuata updates ama video ambayo tunatia kwenye channel yetu. Basi alikuwa wenu Jérôme, nawatakia siku njema kwa watu ambao wiko Afrika na wale ambao wanapatikana Marekani, nawatakia magharibi njema. Basi tuonane Jumaa ifuatayo.